Watu hapo chini, huna kazi ingine. Chukua hizo nguo kafue.
Sasa mpenzi, mbona unanifanyia hivi?
We, koma, nani mpenzi wako?
Sasa mimi naweza fuaje ukiwa hapa?
Lakini rafiki yangu, hivyo unavyofanya si vizuri.
Alafu usinipangie. Mimi ndo mwamuzi hapa. Nikisema afue, atafua hizo nguo.
Sawa, lakini basi nihurumie.
Mimi sitaki kujua. Ninaenda, narudi. Na nikirudi nipate ushafua hizo nguo. Mary, twende.
Pole kaka,
Zawadi, pole ya nini tena?
kwa sababu nimeona kilichotokea.
Mimi niko sawa.
Lakini kaka, mbona aunt anakutesa hivi?
Zawadi, wewe usijali, mimi niko sawa. Sawa?
Acha nikusaidie kufua.
Hapana, nitafua. Zawadi, kuna mahali nataka kukutuma.
Wapi?
Kaka yetu captain anakuja leo. Ningependa umuendee stage. Nadhani ashafika.
Kwa hivi kaka yetu captain anakuja leo?
Ndio, anakuja leo. Unaweza muendea.
Sawa.
Lakini Grace, hivyo unavyo mbona unamfanyia shemu hivyo?
We acha tu. Huyo mwaka huu lazima atakoma. Sasa mimi nilimwambia paralyze.
Acha kuwa na roho mbaya. Si mwishi vile ambavyo mlikuwa mnaishi awali.
Alafu mtu haendi kazi. Tuishi, mbona tuishi vizuri? Mimi nataka mtu mwenye anafanya kazi.
Kwa hiyo unataka kutafuta mtu mwingine?
Hebu acha hizo maswali zako. Miriam, twende.
Ah, mshafika. Karibuni. Aje bro?
Poa poa.
Uko poa? Karibu.
Asante sana bro.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa poa, nashukuru Mungu, nimefika salama.
Mimi niko hapa na mshukuru Mwenyezi Mungu. Anasaidia sana.
Sasa uliniambia ulifanya aje, mbona sikukuelewa kwa simu?
Unajua mimi nilifanya kuparalyze. Ndio maana unaniona katika hii hali.
Ah, pole sana bro. Utapona, Mungu atakuponya.
Amen. Naamini hivyo. Maana ni yeye tunategemea, ndio tumaini letu.
Zawadi, Zawadi, unawaza nini? Hamna, wala siwazi. Zawadi, niambie kama kuna shida ili niitatue. Nimekuambia siwazi. Alafu hamna shida. Okay, alafu nimekuja tucheze. Unataka tucheze? Ndiyo. Mchezo gani? Mchezo wowote, maana nimekaa nyumbani nikaboeka. Okay, tucheze basi.
Karibu mpenzi.
Asante mpenzi. Shem, karibu.
Asante, upo?
Ndiyo.
Nami niliona ni vyema niwatembelee nijue zaidi hali ya kakangu.
Kakako yupo na tunaamini Mola atamponya.
Amina.
Sawa Shem, mimi niko ndani.
Haina shida.
Eri, ni wewe?
Mambo.
Poa, lakini umepotea.
Mimi nipo, shughuli ndo nyingi.
Ah, yenyewe umepotea. Usio unapotea sana hivyo bana.
Sawa.
Ah, yenyewe mimi nilikuwa naelekea kwa master. Tutasomana baadaye bana. Au sio?
Sawa. Lakini James, tutafutane.
Eh? Ah, usiwaze nitakutafuta.
Sawa.
Pauline, karibu. Asante. Mpenzi, huyu ni dadangu mdogo na atakuwa anakaa hapa.
Sawa, ila mbona hukuniambia kuhusu hili?
Kumbuka, shemeji alipokuja hukuniambia na dadako anakaa hapa, sikulalamika.
Labda nikuulize swali. Kati yako na mimi, nani mwanaume wa hii nyumba?
Ni mimi, kwa sababu na provide.
Kwa hivyo, kwa sababu mimi ni mlemavu, ndio maana umeamua kuchukua advantage, sio?
That's none of my business. And huu ndio mwanzo basi.
Dada, mambo? Sister, mi naitwa Master na nilikuwa naelekea kwa duka la mzee John, lakini nashangaa nishapasahau. Unaweza nielekeza kama utajali?
Okay, kwa mzee John. Utashika hii njia uende nayo direct. Then hapo mbele kuna junction. Ukifika kwa hiyo junction kwa side hivi utaona hiyo duka.
Oh, asante. Alafu dada, unaitwaje?
Naitwa Tina.
Naitwa Tina. Ah, jina zuri.
Asante.
Sawa, mi naondoka. Kwaheri.
Ah, bye.
Shem,
Niambie shemeji.
naona uko busy.
Kitu nilikuwa namalizia, lakini kishakuwa sawa.
Tunaweza ongea?
Bila shaka. Aya.
Shem, unajua wewe ni handsome.
Shemu, mbona sikuelewi?
Sasa nini uelewi hapa? Shem, usijiongeze.
Ah, mimi sikuelewi.
Shem, kwani huoni?
Ah, mimi sioni.
Nifuate basi.
Kumbuka, wewe ni mke wa bro wangu.
Najua mimi ni mke wa kakako, lakini Shem, nakutaka wewe.
Unanitaka mimi aje?
Njoo basi.